Karibu tena, unaendelea kutazama Sema na Citizen ambapo tunajadili maswala ya juhudi ambazo zimewekwa na serikali kupiga vita bidhaa ghushi, na ndilo swali ambalo tumekuuliza. Je, umeridhishwa na juhudi za serikali kupiga vita bidhaa ghushi? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa Twitter ukitumia hashtag Sema na Citizen. Na hapa niko na wafanyabiashara ambao pia ni viongozi wa vyama vyao. Niko naye Samuel Karanja ambaye ni mkurugenzi mkuu wa wafanyabiashara ambao wanaingiza bidhaa humu nchini, haswa wafanyabiashara wadogo wadogo. Naye Francis Njau ni mwenyekiti wa muungano huo huo ila tu katika eneo la Crossroads Zone. Asanteni sana kwa kuungana nasi.
Asante.
Nitaanza tu kutoka kwa mahali Rashid alikuwa ameachia. Kuna jambo ambalo Bwana Wanyama Musiambo amelitaja kuwa juhudi za hivi vitengo mbalimbali vya serikali vinalenga kumlinda mnunuzi na pia mfanyibiashara. Na kutoka kwenu haswa wale ambao wanafanya biashara halali, je, mnafurahishwa na hizi juhudi? Nikianza na wewe Bwana Njau.
Asanti sana Mashirima. Ningetaka kujibu swali lako moja kwa moja. Niseme kuwa kitu ya kwanza tunafaa kujiuliza, kuna hii kikundi ambacho tunakiita ACA. Jukumu la ACA ni nini? Jukumu la ACA ni kuelimisha na kuempower na kuenforce. Hiyo ndio jukumu lake la kwanza. Kwa hivyo kitu ya kwanza kabla hawajakuja kulenga zile bidhaa guzi, wanatakikana waelimishe wale washikadau ndio wakue kwa mwelekeo moja na ndio waelewane. Sasa hiyo ni kitu moja ambayo imekosa. Kitu ya pili ni ile tunasema ya kuweka hiyo nguvu. Unapata kuwa wafanyibiashara wanalalamika kuwa ile kundi la ACA hawajaipatia nafasi ambayo inatoshana, kwa sababu kuna yule mtu anaitwa complainant. Complainant akifikisha ujumbe wake pale, sisi tunaamini na sheria. Sheria inasema wewe uko innocent mpaka saa zile watakapothibitisha ya kwamba kweli kabisa umedhulumu na umekeuka zile sheria.
Sheria
So unapata wakipata ile wanaenda moja kwa moja bila kusikiza pande ile ingine. Wakishafika pale, badala ya kupatia mwenye biashara nafasi, tayari wamekuja na roli lao na pia makasi ya kukata maduka za watu. Unapata bidhaa badala wa kwanza waangalie bidhaa kwa ile duka lile, na zile bidhaa ni zile zile ambaye Bwana Wanyama anasema Musiambo, zinaangaliliwa kule kwa port. Unapata sasa wanabiashara wanalalamika na wanaumia kwa sababu hiyo kitu inatakikana hiyo inspection ifanyiwe pale pale. Na pia waelimishwe, waambiwe tofauti ya hii ni hii. Ndio pia wakati mwingine asije akaanguka kwa ule mtego.
kwa ule mtego. Bwana Karanja, kuna jambo ambalo limetajwa na Bwana Kipkemboi pale kuwa maadili ya maafisa wanaotekeleza majukumu yao yako sawa kabisa, lakini ukatoa sauti ambayo inaashiria shaka. Ulifanya Kwa nini?
Asante Mwakapombe kwa sababu umetupatia nafasi ili tuweze kujieleza kama wanabiashara. Maadili ya maofisa naweza sema ni maadili duni ama hayapo, kwa sababu ukiona namna vile wanaenda kuendeleza hizo operations, wanaendeleza hizo operations na njia ambayo sio halali.
Kwa nini?
Kwa sababu kama ni mashirika ya serikali ikija kuingia kwa duka yako, wanastahili kuwa na ile tunaita warrant of search ama warrant, karatasi ambayo inawaonyesha wao wametoka kwa ACA. Na kuna jambo ambalo nilifuatilia na nikajua ya kwamba mmoja wao alituambia ya kwamba they don't need ama hawastahili kuwa na hiyo warrant. Na hizo policies kama walizifanya kwa boardroom hawakuhusisha wadau. Sisi ni wanabiashara ambao tunalipa ushuru na tunashikilia ushuru about half 50% ya ile ushuru inalipwa nchini ni sisi tunashikilia. Kwa hivyo hiyo maadili hawafuatilii. Na pia unaona ya kwamba wanaingisha ufisadi. Unaona hao maofisa wakiingia, kuna wale ambao hata kama wanasema wameshika hizi bidhaa ghushi, wanakuambia ili tuziachilie utupatie pesa fulani. Na jambo lingine ningetaka kuambia ni ya kwamba kama vile mwenzangu amesema hapa, wakichukua hizo bidhaa Hawa inspect ama hawaangalii hizo bidhaa standard zake kwa ile duka. Wanaziweka kwa lori, wakiweka kwa lori wanaenda kuziangalilia mahali pengine. Na ukifuatilia bidhaa zako wanakuambia wapatie pesa, wanabiashara wanaitishwa pesa, ama usiposikizana na wao vile wanataka, unakuta hizo vitu zako zinarudi tena kwa market. Unashindwa hii vita ambayo wanapigana nayo ni vita halali? Na kama wangetaka kuwa na vita ambayo ni halali na wangetaka kufanya vita hii ikuwe inastahili, wanastahili kuhusisha wadau. Sisi stakeholders tukae chini kwa meza ili pia waelimishe watu, waelimishe wanabiashara, kwa sababu huwezi toa mzigo wako China ukuje kuleta hasara yako hapo. Kwa hivyo wanabiashara wanakabiliana na hasara kubwa sana.
Naam, Njau, kuna swala ambalo umetaja kuwa ACA inapaswa kufanya hamasisho kwa hata wafanyabiashara ili waweze kujua tofauti ya bidhaa ghushi ni ipi. Maana mara nyingi utapata zote ziko na alama ya KEBS. Wewe mwenyewe kwa upande wako kama mwenyekiti, nadhani unajua tofauti. Mtu atajuaje tofauti kama bado bidhaa zote ziko na alama ile ile ya KEBS?
Ile tofauti iko ama vile tunasema kuna yule mtu yule mwenye bidhaa. For example, wacha mimi nitumie ile bidhaa najua sana, HP. HP product, kuna yule ambaye ni jichopevu wake anajiita Harry the Fish. Sasa yule ndiye anatakikana aite wanadau wote kwa sababu ako kwa sababu anataka mauzo ya HP iende juu ile harari. Lakini unapata yeye hafuati hizo kanuni na hafuati hizo sheria. Yeye kwanza kwake ni biashara. Kama venye mimi niko na biashara yangu, pia kwake kushika na kukamata hizi vitu, hiyo ndio biashara yake. Ndio maana unapata akishafika kwa duka yako, kitu ya kwanza ni kupiga ama kuchukua runinga, kuchukua picha duka yako, jina ya duka yako, anachukua kama ile stakabadhi, anazipiga picha zote, anahifadhi. Tena mali yako ile yote ambaye ni mali ambaye ni genuine. Akishatoa mali mingi sana, hapo ndio biashara yake, ndipo invoice yake, ndio stakabadhi yake itakuwa kubwa kule. Kwa hivyo yeye hana ile nia ya kupigana na ile mali gusi. Nia yake kubwa ni kuboresha biashara yake.
Naam.
Na unapata yule pia si mkazi wa hapa, ni mkazi wa kutoka Afrika Kusini. Pia unapata na tunashindwa, kuna mama moja walichukulia vitu zake. Wacha nikupatie case study moja. Wakati walichukua mali ya yule mama kwa duka yake pamoja na officers wa ACA, yeye ako na stakabadhi ya kushika vitu za HP ama Samsung, sababu HP ilinunuliwa na Samsung, Samsung ilinunuliwa na HP. Unapata pale amechukua bidhaa za Toshiba, Canon, Kyocera, Ricoh, HP. Sasa unashindwa hiyo study yote ametoa wapi ya kuweza kuangalia hizi vitu zote. So unapata hii raid inakuwa ni haramu na inakuwa pia imekubwa na mali kubwa sana.
Naam, Karanja, mkipata kujua kuwa kuna mfanyabiashara fulani ambaye biashara yake inahusisha bidhaa ghushi na anamuumiza yule ambaye anauza bidhaa halali, huwa mnachukua hatua gani kama viongozi wa muungano wa wafanyabiashara ndogo ndogo?
Sisi kama an association tuko kila mahali Kenya, na sisi members wetu tuna ile kitu tunaitanga self regulatory. Kwa hivyo wale members wetu wanajua hizi ndizo standards za vitu ambazo zinastahili kuja hapa. Lakini wacha niseme kitu moja. Serikali inastahili kuleta civic education ya bidhaa ambazo wanasema zinastahili kuwa nchini. Kwa sababu wacha nikupatie case study. Unakuta kijana, unajua saizi ukisema tunataka employment, employment ni sisi tuna employ kwa sababu tuko kwa ile small medium entrepreneurs. Anaenda anauza ng'ombe yake, anapata 200,000. Akikuja Nairobi anashikana na kijana mwingine na mwingine, wanatumana vitu China. Wakitumana hivi vitu China, genuinely wanaleta vitu ili wauze, lakini hawajui zile standards ambazo serikali imeweka. Inasema hizi standards ndizo ambazo zinastahili kuingia hapa. Na ndivyo hapo sisi tunaingilia. Tunaingilia, tunasema ya kwamba mimi kama mkurugenzi mkuu tumekaa chini na serikali, tunawaambia hamwezi pigana na hizi bidhaa ghushi kama hamna standards.
Kama KEBS lazima wahamasishe watu, lazima wakuwe na public participation. Na hiyo public participation pia wanasema ni public participation ambao hawajatilia maanani, kwa sababu inastahili kuwa public participation, it is a continuous process, ama ni wanaendelea kuhamasisha watu kuhusu hizi bidhaa, na sisi watu pia watuhusishe kama an association, watuhusishe ili tuweze kuambia members wetu, wewe ukienda China kuleta hii simu, standard ile ambayo serikali inataka ndio hii, kwa sababu kuna vijana, kuna watu wengi sana wamefunga duka Makapombe zimefungwa. Kuna vijana ambao walikuwa na pesa 200,000 na hiyo ilikuwa consignment yao ya kwanza, na zikashikwa na zingine zikachomwa. Na kuna vile serikali imefanya makosa kubwa sana.
Naam.
Sisi tuko, ukiangalia wanabiashara tunafanya kitu inaitwa consolidation. Consolidation ni mimi siwezi kuweza kuleta a whole container, lakini tumeshikana watu 30. Mimi naleta katoni zangu 5, mwingine katoni zake 10, mwingine katoni zake 15, zinajaa container. Ule consolidator ambaye ako huko China anaweza kuwa pia, kwa sababu ni yeye tumekabidhi hizo bidhaa zetu, na yeye pia anaweza kuwa kwa sababu ya vile pia watu wako aingize bidhaa zake ambazo sio halali.
Naam.
Serikali ikikuja kufanya hiyo search ya container inastahili kuangalia zile bidhaa ambazo sio halali, lakini sio kushika container yote wanaweka X alafu wanachoma. Ni zile wanasema walichoma.
Naam, shikilia hapo hapo Bwana Karanja, maanake kuna jumbe nyingi zinazoingia hapa. Kuna mmoja ambaye anataka wageni wa upande wa Rashid pale waweze kuzungumzia zaidi swala ambalo umelitaja kuhusiana na kuwa kama bidhaa ambazo zinachukuliwa kutoka maduka mbalimbali ni bidhaa ghushi, ni vipi tena zinarudi kwenye market na kuuzwa na watu wengine. John kutoka Lodwar naye anasema chanzo kikuu cha bidhaa ghushi ni mipaka, kwa sababu wale wanaoingiza bidhaa hizo wanapewa hongo na wanakubaliwa kuingiza bidhaa, na wanaopigana na bidhaa hizo wanafaa kukaza kamba kwa sababu wananchi wako mikononi mwao. Mdambo Abdalla naye anasema siku yenye ufisadi utapungua ndio bidhaa ghushi pia hazitaingizwa, lakini kama bado kuna sakata ya dhahabu bandia na ufisadi hatutakuwa na mabadiliko. Tunapumzika kidogo, hayo maswali yote yatajibiwa hivi.